Karibuni sana wote ambao mmejiunga nasi. Najua wengine mnafuatilia mpira wa Simba na Yanga na wengine mnataka kwenda kutizama mpira wa England, lakini tutawahi. Kama kawaida kipindi chetu cha Women's Program Health ambacho kinaangalia afya za wanawake katika nyanja tofauti, na ni mara nyingi mara moja kwa mwezi, wakati mwingine inatokea mara mbili kwa mwezi, lakini mada zinakuwa tofauti. Mimi ndo moderator Zuhra Yunus naitwa, na leo tunazungumzia domestic violence, unaweza kusema udhalilishaji majumbani au unyanyasaji au utesaji majumbani. Mtaalamu wetu leo tunaye Dr. Fii Pendaeli. Yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya akili na afya ya akili. Alikuwa ananieleza kwamba kuna tofauti magonjwa ya akili na afya ya akili. Kwa hiyo atazungumza kwa dakika takriban 15 hadi 20, halafu tutaweza kuuliza maswali. Unaweza ukanyosha mkono ukauliza mwenyewe binafsi au kwenye chat unaweza ukaandika maswali yako nikakusomea. Kwa hiyo karibuni sana, naombeni sana ambao wengine wote mnaosikiliza mzime mic zenu, nitashukuru sana. Dr. Fii, karibu sana. Kawaida huwa tunatumia lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Leo naona kidogo tuko wachache na nadhani wote wanahimili Kiswahili, kwa hiyo si vibaya tukizungumza Kiswahili kwa sasa. Karibu Dr. Fii. Imekuja.
Imekuja. Asante sana. Sawa sawa. Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Mi naitwa Dr. Pendaeli, ni daktari bingwa magonjwa na afya ya akili. Niko based Greater Manchester. Kwa leo nitazungumzia kuhusu domestic violence kama dada Zuhra alivyokwisha sema hapo mwanzoni. Kwa sababu mada hii nafikiri tumeshawahi kuzungumzia huko nyuma katika vipindi vingine ambapo tumezungumzia katika vipindi vya TUHEDATalks. Nimeiweka kwa ufupi kutokana na kama mnavyoona hapo, lakini nitaweka maelezo zaidi, nitaeleza vizuri zaidi kwa kifupi sehemu tofauti tofauti kwa sababu muda ni mchache. Alafu ukiangalia chini ya hiyo presentation kuna link. Sasa sijui nitawezaje kuiweka, nitajitahidi niitoe niiweke kwenye chat ili watu waweze kuipitia, kwa sababu hiyo inakupa summary ya kila kitu kinahusiana na domestic violence. Kwa leo nikimaliza, wakati nazungumzia hii chat nitafanya kwa kifupi, yani dakika kadhaa, alafu baadaye nitazungumzia historia fupi ya rafiki yangu ambaye ni Mzimbabwe. Yeye ni victim wa hii domestic violence, na mtaona jinsi gani historia yake inavyoendana na hiyo chat ambayo iko hapo mbele yenu. Kwa hiyo kwa kifupi, domestic violence ni kama unyanyasaji au ukandamizaji au uumizaji katika maeneo ya ndani ya nyumba. Lakini sasa cha kwanza kabisa tujue kwamba yani sio wanawake peke yao wanakuwa wameathirika, lakini inawezekana na wanaume vile vile. Kwa hiyo huo ukatili huo ni kwa upande zote mbili, lakini data zinaonyesha kwamba kina mama sisi ni zaidi kuliko kina baba, lakini sio kwamba haitokei kwa kina baba, unaona. Kwa hiyo ina makundi makubwa matatu. Sexual ni mambo ya kijinsia, kwa hiyo kuombwa ngono bila kutaka au kufanyiwa vitendo hivyo bila wewe mwenyewe kutaka ni mojawapo ya hiyo. Kuna watu ambao wanasema kwamba sasa kama ni mke wangu kwa nini asinipe? Lakini akisema hapana, hutakiwi kuendelea na hilo tendo. Alafu physical, yani katika mwili kuna kupigwa, kuna kusukumwa, vitu kama hivyo ni katika mwili, na vyenyewe ni katika kundi hilo la domestic violence. Alafu kuna emotional, kutukanwa, kusemwa vibaya, kukandamizwa, kuwekwa chini kimaneno, lakini sio kivitendo. Kwa Kwa hiyo hayo ndio makundi makubwa matatu ambayo yanazungumziwa katika swala la domestic violence. Sasa nimekuja kwenye baada hayo yameshatokea, sasa athari ziko wapi? Okay. Nimeweka tu makundi matatu, lakini unaweza ukaweka athari katika makundi tofauti tofauti. Hii ni kuifanya tu iwe rahisi kwa watu kuelewa vizuri zaidi kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi chetu kina muda mchache. Kwa hiyo kwenye watoto ni kama nilivyosema, katika kisaikolojia unakuta watoto wananyanyasika kisaikolojia, kwa sababu mara nyingi unakuta wanaona au wanasikia, kwa sababu nyie mnaweza mkawa mnagombana huko chumbani, sauti zenu zimepanda, mtoto yuko chumba cha pili, wanasikia na wanajua hii sauti ya ukali, wanajua hapa kinachoendelea ni kitu gani. Tabia za mtoto, ghafla mtoto unakuta tabia zimebadilika, unashangaa mtoto tabia zimebadilika, imekuwaje? Ama yeye anafanya vitendo ambavyo vinaendana na yanayotokea kule nyumbani, anakuwa mgomvi, mkatili, anapiga na yeye wenzao na vitu kama hivyo, au anakuwa amenywea, alikuwa amechangamka, ghafla amenywea, mara hataki kula, mara hataki kucheza na wenzie, unaona. Kwa hiyo ni tabia zinabadilika. Alafu kujifunza, mtoto tunajua watoto wanajifunza kwa nyumbani na wanajifunza shuleni. Kwa ile elimu yake nyumbani, kwanza nyinyi mko mnagombana saa ngapi mnamfunza mtoto, alafu pili mtoto akienda shule anashindwa kujifunza vizuri kama kawaida, kwa sababu kichwani kwake anasumbuliwa na haya yanayotokea kule nyumbani. Inapokuja kwenye jumuiya kwa ujumla, ninapozungumzia financial ni kwamba kifedha au kiuchumi, unaona. Sasa walioathirika katika hii domestic violence watashindwa kufanya kazi. Aliyepigwa amevunjika vunjika, labda yuko hospitali au yuko nyumbani anajiuguza, hawezi kwenda kufanya kazi, kwa hiyo hawezi kuchangia katika uchumi wa jumuiya au nchi kwa ujumla. Halafu kielimu vile vile nafikiri inaendana sana, inaendana vile vile na mambo ya kiuchumi, kwa sababu kielimu vile vile kama huwezi kwenda darasani unawezaje kujifunza? Unaona, hata ukisema unajifunzia nyumbani, inakuwaje wakati kuna kelele zinazoendelea huko nyumbani, kuna ugomvi, hamna utulivu, kwa hiyo unashindwa kujielimisha. Unaona, sio wakati wote unaweza ukasema utaondoka pale nyumbani, utaondoka kwa muda mfupi, ukirudi unarudi pale pale tena. Unaona, hata chochote ulichokisoma kinaweza kikapotea kichwani. Kwa hiyo ni kwa ujumla katika jumuiya ndio athari chache nilizoweza kuzisema. Vile vile watu wazima, physical ni kama nilivyosema, yani hii umeumizwa, hasa kuna kuumizwa kule vitendo, lakini vile vile hii domestic violence inachangia haya magonjwa mengine sugu. Umeona, kwa sababu kumbuka kwamba athari zile kutegemeana na wewe unavyozichukulia zile athari za kupigwa au kunyanyasika kwa namna moja au nyingine, kutegemeana na maumbile yake, pressure inaweza ikapanda, umeona. Kwa hiyo hayo nayo yanachangia, au katika kujiliwaza, kuna ambao labda wanataka watakula zaidi kuliko kawaida, mara sukari imepanda, mara pressure, mara yani magonjwa ya mwili sasa yanaanza kuingia kutokana na jinsi wewe mwenyewe ulivyochukulia lile jambo na jinsi ambavyo una react, vitendo unavyofanya wewe kutokana na yale yanayokusumbua kutokana na hiyo domestic violence. Halafu nimeweka nini, mental health. Kwa hiyo hiyo nayo unaweza ukapata sonona au depression, anxiety, wasiwasi uliopitiliza, kuna PTSD, post traumatic stress disorder, unaona. Kwa hiyo vyote hivi vinachangiwa na kuwa katika mazingira haya ya domestic violence. Kama nilivyosema, linki iliyoko hapo chini ni linki ambayo inaweza kusaidia kupata maelezo zaidi kuhusu domestic violence. Nitajaribu kuilink baadaye. Sasa nitakachofanya sasa hivi nitazungumzia hii safari ya huyu mama ambaye zaidi sasa hivi ana miaka zaidi ya 40, lakini safari yake hii ilianza toka akiwa ni miaka 17. Kwa hiyo anaitwa Memory Nyahunzwi, ni Mzimbabwe. Yeye akiwa na miaka 17, unakumbuka ujana ule, mnatoka na wenzenu, unaambiwa rudi saa 2, wewe unachelewa. Sasa yeye akachelewa. Sasa kikwao kule, ukichelewa umevunja masharti, nenda huko huko na huyo uliyekuwa naye akaozeshwa.
na huyo kijana aliyekuwa ametoka naye siku hiyo. Haya, wameishi mume na mke hapo Zimbabwe, kwa sababu huyo kijana alitoka kwenye familia yani wana fedha nyingi sana, yani wako walikuwa wana hela ya kutosha haswa, lakini yeye alikuwa kwenye familia ya hali ya chini kidogo. Kwa hiyo mama mkwe akawa anamnyanyasa kisaikolojia. Wakashindwa, wakahamia South Africa kwa ndugu wa mwanamke. Kumbe alipata ujauzito. Kwa hiyo wamefika kule akajifungua. Baada ya kujifungua wamekaa kaa kidogo, yule mama akarudi, akaja Uingereza sasa 2002. Yeye mwenyewe akamwacha mume na mtoto. Sasa kwa sababu alikuwa hana makaratasi, akawa anafanya fanya kazi za mitaani, anapata hela anaipeleka nyumbani kwa mume na mtoto. Akakamatwa. Sasa alipokamatwa akadai asylum, makazi. Sasa wakati ule ilikuwa inachukua muda mfupi sana, kwa hiyo katika wiki chache akafanikiwa, akaachiwa. Sasa ametoka huko kwenye hiyo shughuli yake, akaambiwa sasa kule alikoacha mume, rafiki yake mpenzi ndo kahamia nyumbani kwake. Unaona? Kwa hiyo sasa aliposikia hayo ikamsumbua sana, akataka kuchukua uhai wake. Bahati nzuri wakati anajaribu kufanya hivyo, polisi wakamkamata, wakamzuia asifanikiwe hilo tendo. Mume akaomba msamaha, akasema hapana, siwezi, siendelee tena hivi. Wazazi wake wakakataa wasiachane, amna, msiachane, endeleeni kama kawaida. Akatoka sasa, akaendelea kufanya kazi kwa sababu saizi anaweza kufanya kazi kihalali. Akanunua tiketi ya ndege ya kumleta mume na mtoto. Sasa amefika hapa, si mume naye afanye kazi, akagoma. Sasa hapo ndo ilipoanza hiyo domestic abuse. Mume anasema mimi nimekutolea mahari ya kutosha kabisa, kwa hiyo sina haja ya kufanya kazi. Kila akimuuliza kibao, kila akivi teke, hili ngumi, hivi nani gongo, kapigwa, akiombwa, akikataa lete. Eh? Kwa hiyo ikashindikana. Kabla ya hapo sasa polisi walikuwa wanaitwa kwa sababu zinasikika kelele ndani ya nyumba. Polisi wanaitwa, wakija anawaambia hapana, hamna tatizo, hapa nimeanguka tu, hamna tatizo. Wanaondoka, vile vitendo vinaendelea. Ikafikia mahali akashindwa kuvumilia, akachukua vidonge vingi sana akameza ili ajiue. Hakujua amefikaje hospitali. Ni shangazi yake, bahati nzuri alikuja kumkuta. Baada ya pale hakurudi nyumbani kwake. Huku kuna mahali kuna refugee centers. Kwa hiyo akapelekwa kwenye refugee center, ndo akaishia, ndo akawa nyumbani kwake. Sasa kwa sababu yuko very intelligent, akaingia chuoni Manchester University, akajifunza unesi. Kuanzia hapo sasa safari ndo ikaanza kwa maendeleo yake. Kwa hiyo aliweza akafanikiwa kupita hiyo safari ngumu sana, akajiendeleza, akaja akakutana na surgeon mmoja Mzimbabwe, akaanza uhusiano, akajua kwamba nimeshampata, kumbe huyu bwana ana mke na mtoto, mji mwingine unaitwa Birmingham. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo akasema mimi na Wazimbabwe hapana. Bahati nzuri akapata mume wake Mgana, sasa hivi wanaishi vizuri, wana watoto, akapata watoto wengine watatu. Alianza kwanza kuajiriwa kwenye NHS, baada ya hapo amejiajiri mwenyewe. Ana charity organization inaitwa Olive Pathway. Hiyo charity ni kwa ajili ya violence na abuse katika watu wa Asia na Kiafrika, BAME communities. Kwa hiyo na inafanya kazi nzuri, nimeshaenda kwenye mikutano yao, wako very aggressive kwenye kuwasaidia watu. Yaani ukipiga simu unasaidiwa very fast, na nimewaona baadhi ya victims waliokwenda kwenye hii charity wakasaidiwa, wanashukuru mpaka kesho. Alafu vile vile ana Rainbow Personnel Limited, hiyo wanafanya mambo ya specialized services kwenye watu wenye matatizo ya afya ya akili wanaohitaji special residences. Kwa hiyo wanawaweka kule. Sasa ukiangalia katika ile chart iliyokuwa nimeiweka, utaona jinsi gani yeye ana fit in pale. Ukiangalia yaliyomtokea yeye, alikuwa sexually abused, hai physically, alikuwa emotionally, vyote vilitokea kwake, effect zake. Of course sasa yule mtoto kijana atakuwa alikuwa ameyaona yote hayo, kwa hiyo unakuta effect.
Sina taarifa kwamba ameathirika sana katika elimu yake au vitu kama hivyo, lakini angalau tunajua kwa sababu alikuwa na hiyo contact, labda ameweza kuovercome, sijui. Lakini ukiangalia yeye mwenyewe afya yake ya akili ilidhurika, alijaribu kujiua mara mbili, umeona. Bahati nzuri yeye ameweza kufanikiwa akavuka haya matatizo aliyokuwa nayo, na sasa hivi maisha yake yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wameathirika, haimaanishi kwamba yani basi wewe ndio maisha yako yamekwisha. Kwa hiyo hicho ndio nachotaka kusema kwamba yani pamoja na haya yote yanaweza kutokea, wewe kama victim uliyeathirika bado unaweza ukafanikiwa katika maisha yako na bado ukaendelea maisha yako vizuri kama kawaida. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndio nilitaka nizungumzie katika mada ya leo. Asante Dazura, na kurudisha.
Asante sana Dr. Fii na kutupa mfano halisi, nadhani imesaidia sana. Sasa unashusha hiyo nani eh?
Yes.
Okay.
Nimeshakuwa.
Sasa karibuni sana kuuliza maswali, unaweza kunyosha mkono. Kuna swali tayari kutoka kwa Job Leonard Mwantinga. Naombeni mzime mic zenu. Galaxy S8, naomba nimesha kumute yani mic zenu mute. Job anauliza Dr. Pendaeli, baba akihitaji na mama akawa hataki na hivyo kumpelekea baba kusaka huduma nje, unaichukuliaje?
Nilijua swali kama hili litakuja.
Wewe umejiandaa.
Sio kwa sio hii inayozungumziwa katika abuse ni ile ambayo ni zaidi ya kawaida. Okay? Kawaida sawa, baba ataomba utampa ni, lakini hii ni zaidi, yani anaomba kupitiliza na anaomba kipindi ambacho wewe huwezi kumpa. Umeona, unaweza kawa na majukumu mengine pale nyumbani, lakini yeye anang'ang'ania, anataka. Umeona, umechoka, labda unataka kujipumzisha. Kwa hiyo sio kwamba unamnyima moja kwa moja, hapana. Yani ni kwamba inakuwa ni zaidi ya ile ombi la kawaida, yani kwamba inakuwa ni unapigwa makonde, lazima utoe, umevutwa huku, umewekwa vile. Kwa hiyo inakuwa ya fujo, sio kwamba ya hiari. Umeona, yani kwamba wote mnakubaliana kwamba bwana huyo imechoka au leo kwa leo itakuwa ni ngumu, lakini mnakubaliana labda kesho au siku ambayo ni mwafaka kwa kwenu wote wawili. Kwa hiyo hii ni over and above yale makubaliano ya kawaida. I hope nimejibu swali lako. Lakini no, kina mama hawaruhusiwi kuwanyima kina baba for no particular reason.
Ehe. Kwa hiyo natumai Job atakuwa ameridhia. Kama kuna mtu yoyote ana swali anaweza kunyosha mkono au akaandika hapo kwenye chat. Labda Dr. Fii nikikuuliza, kuna wengine kama hivyo ulivyosema, kuna physical ile ya kutukanwa ni emotional, sio? Kutukanwa na nini, lakini kuna watu wengine hawatambui kwamba ile kutukanwa na nini tayari ni abuse. Nadhani wengine wanahisi ni kawaida. Sijui unalielezaje hilo?
Ni sawa kabisa, na ndo katika matatizo ambayo yanajitokeza mpaka mtu anakuja kugundua kwamba ile kweli ilikuwa ndio emotional psychological abuse, it's already too late. Umeona eh? Kwa sababu kuna wote ni binadamu na wote tuna mapungufu, umeona eh? Na kuna utaratibu wa mazungumzo ambao unakubalika katika aidha kutokukubaliana jambo au kukubaliana jambo. Sasa ule utaratibu unapokuwa haufuatwi, mara moja moja unakuta haufuatwi, lakini mnarekebishana. Bwana, hapo sikupenda kauli ulioniambia, umeniambia kwa ukali, hakuwa na sababu ya kuweka ule ukali, umeona? Au hakuwa na sababu ya wewe kunitukana wakati tumeshaelezana kwa nini labda sikufua nguo au kwa nini sikuosha vyombo, kwa nini sikuenda kazini au kwa nini sikumchukua mtoto, yani sababu zingine zote. Sio kwamba mimi nimekosea kitu au nimefanya kosa dogo tu alafu ndo unanishindilia matusi na yani mazito mazito, kama vile yani nimefanya kosa kubwa sana ambalo halirekebishiki au halisameheki. Unaona, Mara ndio kama wanavyosema inakuwa inajirudia kila siku mara nyingi, zaidi ya mara moja kwa siku, kila wakati inazidi inaongeza. Alafu sasa kingine vile vile ni kwamba jinsi ambavyo sasa unavyonyanyasika na hayo maneno na matusi, wewe unavyo respond, umeona, wewe ikianza kuathiri hisia zako, ikianza kuathiri jinsi unavyofanya kazi, ikianza kuathiri usingizi wako, ikianza kuathiri hamu ya kula. Kwa hiyo unaona kila sehemu ya mwili inaanza kuathirika taratibu, kimoja baada ya kingine. Unaona concentration, unashindwa kufikiria vizuri. Unakuja unakuta unafanya tena makosa mengine ambayo siku zote huwa huyafanyi, lakini kwa sababu uko katika hali hiyo unakuta unayafanya. Unaona, mpaka unajiuliza mwenyewe, nafanyaje makosa kama haya? Lakini unasahau kwamba yale matusi unayosemwa kila siku kukicha, wewe unatukanwa, hata saa nyingine umefanya vizuri bado na matusi yanaendelea, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ndio kuna yani sijui utawekaje kiwango chako, lakini kuna haiwezekani wewe kila siku wewe unatukanwa kila siku kila siku, au unasema maneno mabaya kila siku, yani hata vitendo vyote unavyovifanya, umekosea, labda umeunguza kidogo mboga kidogo, basi wewe ni matusi mazito mazito, labda ilikuwa bahati mbaya, unaona, labda kuwa kuna sababu ya kukubalika kabisa iliyokufanya uunguze mboga, lakini haikubaliki, wewe bado umeshikwa matusi, unaona. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, watu wawe makini kuangalia hii tabia inapitiliza kuliko ile kawaida ambayo kwamba unasema yani siku moja tu na bado mnarekebishana hapo hapo kwamba yani nilichofanya hukuwa na haja ya kunitukana. Hiyo inakusaidia kumfanya hata yule mwenzio aone hivi kweli sikuwa na sababu ya kumtukana mwenzangu. Unaona, inapokuwa inakurudia tena, mnarudi pale pale, bwana, kwa nini unaendelea kunitukana? Unaona, kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kujisaidia kwa kufanya ile monitoring, kuona hiki kiwango ni vipi. Na unaweza kawa na vile vile sasa, kitu kingine ambacho huwa hatukifanyagi, hatuzungumzagi na watu wengine. Inawezekana ukapata guidance, yani ukaona kwamba ukaweza ukapata ukatathmini sasa, hivi kwangu huku ndio imezidi sana au iko ndio sawa sawa. Unajaribu kuongea na wengine, jamani, hii hali mimi inanitokea huku nyumbani kwangu, natukanwa hiki natukana nini, akasema hiyo imezidi, au hapana, hiyo ndio kawaida bwana. Kwa hiyo unaweza ukapata ile tathmini kutoka na wengine unaozungumza nao kukusaidia kuweza kujua hapa it's too much, hapa siwezi zaidi ya hapa. Unaona, I hope nimejibu nani swali lako Dazuru.
Umejibu. Kuna swali mtu ameuliza Dr. Salim, lakini kabla sijamuuliza, ni rahisi kiasi gani kumbadilisha mtu ambaye ana hizo tabia, ana hizo desturi za udhalilishaji na utesaji? Kwa sababu umesema, umetoa mfano hapo, unazungumza na huyu, unazungumza na huyu, nahisi haisi kawaida, lakini sidhani kama ni rahisi kiasi hicho kumbadilisha huyo mtu, sio?
Ni ngumu sana kwa sababu kwanza hujui yeye mwenyewe binafsi kinachompelekea kufanya yale yote hayo anayoyafanya. Umeona? Kuna wengine tumeumbwa kufanya maisha yetu yawe mazuri kwa namna ambayo kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mfano mimi nasumbuliwa na kitu chochote kile, mfano kazini tuna matatizo na bosi, unaona, tayari nimetoka kazini na hasira zangu, napokuja zile hasira natakiwa nimrudishie bosi, lakini nakifika nyumbani mimi ndio nazishusha kwa mke wangu, umeona, au nazishusha kwa mume wangu, unaona.
Matatizo.
Halafu sasa kwa hiyo sasa wewe mwenyewe huyu mtu ambaye anafanya haya matatizo anakuwa hajijui wakati mwingine kama ndio anafanya hivyo, unaona, yeye anaona ni sawa anachokifanya. Sasa kwa kujaribu kumrekebisha huyu mtu, level ya kwanza kabisa ni mazungumzo, lakini unaweza kupata hiyo nafasi ya kuzungumza na huyu mtu, kumwambia bwana, hivyo vitendo unavyovifanya sio vizuri, ile nafasi, kwa sababu inawezekana ukifungua mdomo tu tayari konde, unaona. Unaweza ukapata eneo gani ambalo unafikiria labda huyu akiwa na fulani, shangazi yake, mjomba wake, sijui familia yake, labda inawezekana ni eneo zuri ambalo naweza nikajaribu kuileta hiyo topic nikazungumza naye, au najua siku gani yuko anajisikia vizuri zaidi, kujaribu kumrudisha nyuma katika hali aliyokuwa nayo ambayo wewe haikupendelea, ilikuwa inakuumiza wewe. Ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna hiyo ya kuzungumza, unaona, lakini vile vile kuna jinsi ambayo kwa mila zetu ni ngumu sana, lakini kama unaweza, kuna mtu unaweza ukatafuta mtu wa rafiki wa karibu ambaye unaweza ukajua huyu ni rafiki wa mke wangu, mfano mtu wa karibu, au kwa sababu kama mmeoana na wale wasimamizi wa ndoa, kwa hiyo kuna ile stage unaweza kusema jamani, kuna hiki kinachoendelea nini, naomba labda mkizungumza na huyu mhusika, labda inaweza kasaidia kuelewa kwamba anachokifanya sio kizuri, unaona. Kwa hiyo ni katika jamii. Halafu sasa kuna level ya kwamba kwenda kutafuta wataalam zaidi, unaona, kuna relationship counseling, umeona kwamba jamani, hebu twende kwa hawa wataalam, labda watuambie, labda mimi sielewi kwamba labda mimi ndo nastahili kupigwa, nimekosea kitu, lakini ninavyoona mimi sio sahihi.
Kusikiliza kizuri hapa. Huyu ameniacha, tulikuwa tunasoma pamoja tamba nani huyu mwendesha maji tunasoma naye darasani, tuko wote Tambaza.
Kwa hiyo hebu twende kwa wataalam hawa wanaozungumza masuala ya mahusiano, jaribu tusaidiane kuelewa hiki kitu, labda tutaweza kusuluhisha haya matatizo, unaona. Lakini sio rahisi kabisa, yani kuna factors nyingi sana ambazo zinatakiwa uziangalie. Kuna wewe mwenyewe, kuna huyu ambaye anakufanyia hivyo vitendo, unaanzia wapi kuzungumzia kwa nyumbani kwanza, kuanza kuhusisha wengine, kwa sababu unapoanza kuhusisha na wengine wa nje unaweza kukuta wewe ndio unajiletea matatizo zaidi, ndio unazidi kukong'otwa au unazidi kutukanwa. Kwa hiyo yani ni ngumu, Kwa kifupi ni ngumu, lakini inawezekana kupata msaada mtu ambaye anaingia kwenye vitendo, lakini ni ngumu.
Asante Dr. Fii. Dr. Salim alikuwa anauliza utupe mifano pia ya male victim, wale wanaoathirika na unyanyasaji pia.
Ehe, sasa kwa wanaume vile vile ni oh.
Kabla hujaendelea Dr. Fii, kuna watu wameongezeka. If anybody wants us to speak in English, please write me a message on the chat. I'm assuming everybody speaks Swahili. Haya, endelea.
Okay. Sawa.
Asante.
Sawa, kwa nani hii kwa wanaume vile vile huwa inatokea. Na katika kutokea kwake unakuta kwamba bado inakuta katika hayo masuala ya mahusiano, na unakuta of course wanaume wanatofautiana, okay? Inategemea huyo mwanamke yuko strong kiasi gani, hiyo moja. Lakini pili, unakuta kwamba katika hayo mahusiano unakuta huyu mwanamke anaamua na anakuja na hasira zake one way or the other, anaamua kwamba wewe umenidhuru mimi, ama kwa kumsema, au hata kama hajafanya shughuli, ameambiwa labda asaidie shughuli fulani nyumbani. Umeona, anasaidia asaidie shughuli fulani nyumbani, amefanya, lakini labda hakufanya vizuri ambavyo yule mwanamke angependa. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa chanzo kimoja hapo, huyo mwanamke akaamua kumpiga au akamtukana au akamsema. Umeona? Kwa hiyo unakuta kama huku wanavuta, kuna kuvutana nywele, kuna kupigana vibao, mateke, kusukumwa, na unakuta hao wanaume wanaenda kushtaki, lakini wanalalamika kwamba mapolisi hawachukulii serious kwamba wamepigwa na wanawake. Unaona, inawezekana in the context katika pombe au madawa ya kulevya, na ndio kama anavyosema, na kama upande wa wanawake vile vile unakuta inawezekana hujakosea as such kitu chochote, ni kwamba yani hamkukubaliana kitu katika ile process ya kulumbana maneno, tayari mnakuta mmeshavutana shati. Unaona, na hapo unakuta the dominant part ni mwanamke, part ni mwanamke. Unaona, kwa hiyo ndio sababu nasema inatokea kote kote, lakini zaidi unakuta inatokea kwa wanawake, na sababu huwa hazitofautiani sana, yani kama katika zinazoleta hizo hii mambo ya domestic abuse. Na Salim, kuna lingine unaweza ukachangia?
Asante sana. Mimi niko nje kidogo, kwa hivyo mtasikia kelele, lakini Kitu kimoja ambacho tume notice ni kwamba tangu lockdown ya COVID imeanza, kesi za domestic violence zimezidi sana,
Ndio.
na ni both kwa wanawake na wanaume, na wengi walifikiria kwamba labda lockdown itazileta family closer na kuwa na furaha nyumbani, lakini unfortunately kitu ambacho kimekuwa experience ni kwamba kuna ongezeko la domestic violence.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo hii ni situation ambayo nafikiri lazima katika kazi zenu za mambo ya psychiatry mna face, na kama ulivyosema yana chimbuko lake, kwa sababu ni watu wamekuwa frustrated, depressed, wengine wamepoteza kazi, wengine income imekuwa ndogo, kwa hivyo expectations nyumbani zinakuwa sio vile kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo labda hapa kidogo ungetuongezea Dr. Fii, I'm sure umesha come across na hizi situation katika wakati huu wa COVID.
Yep.
Kwa hiyo naomba kuuliza, kwa hiyo COVID kwa namna moja au nyingine imetoa sura halisi ya wenza, si ndio?
Unaweza ukachukulia pande zote mbili. Kwa hiyo COVID, kama sisi tuliokuwa kwenye lockdown, usisahau kwamba kwa hiyo chukulia kwamba kulikuwa na hayo matatizo kabla ya COVID, anzia hapo kwanza, okay? Kwa hiyo watu wengine ambao walikuwa katika domestic violence, escape yao, yani kutoroka kwao ile hali ni kwenda kazini, kwenda kuchukua watoto shule, sijui kwenda kutembelea ndugu jamaa na rafiki, one way or another, anaweza akatoka mle nyumbani, anapunguza yale makali ya ile hali ambayo inaendelea kule nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kutoka kidogo. Mmefungiwa wote ndani, na huyo anaye kunyanyasa, umeona, unakimbilia wapi? Chumbani wako watoto, kwa hiyo huwezi kusema unatoka chumba hii kwenda kule, kwani hakuwezi kufuata, atakufuata. Umeona? Kwa hiyo unakosa pa kukimbilia, umeona? Na kama alivyosema sasa, unakosa pa kukimbilia, hupati msaada kule ambako mahali pa kupumulia, kusema kwamba angalau nimepata nafasi ya kuhema kidogo kabla sijarudi kwenye matatizo yangu. Unaona? Unapokula kule kuwa ndani vile vile, kwa sababu wengi walikuwa wakitoka ndio wanapata nafasi ya kwenda kushtaki, wanapata nafasi ya kwenda kuongea na wengine, wanajisaidia katika therapy, counseling na nini, bila hata hao wanaonyanyasa kujua. Unaona? Kwa hiyo walikuwa wanafanya informally na formally, wengine walikuwa wanafanya hivyo bila kujua, japokuwa walikuwa wanakuwa encouraged kuondoka, lakini wao wenyewe inabidi waamue wao wenyewe kuondoka bila kulazimishwa na mtu mwingine yote. Kwa hiyo walikuwa na namna ya kwenda kupata msaada. Wamefungiwa ndani, hawapati nafasi ya kwenda kupata msaada. Na wale wanaowasaidia hawawezi kuja nyumbani. Atasema huyu ni nani, anakuja kufanya nini? Umeona? Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hii pandemic ni upande mmoja, kuna ambao wameathirika, kuna wengine sawa, familia zimekuja karibu zaidi, wamekuwa wako karibu zaidi, lakini wengi sana hali yao ambayo tayari ilikuwa mbaya imekuwa mbaya zaidi. Wale ambao haikuwepo kabisa imeanza, kwa sababu kumbuke watu tuna personalities tofauti. Wengine pamoja na kwamba ni wanandoa, lakini akipata nafasi ya kutoka kwenda kukaa na washikaji wake kidogo nini na nini, anaona angalau nimehema kidogo, lakini kirudi kule mama yuko au baba mara ameniumba huku huku, amenizunguza huku. Kwa hiyo kuna namna ambayo mtu anapata relief, anapata ile nafasi ya time for me, lakini mko pale pale ndani, time for you inatokea wapi? Kwa hiyo hata ukifocus na watoto, watoto saa nyingine hawataki kukaa na mama au baba wakati wote, wanataka wafanye michezo yao wenyewe. Kwa hiyo mmebaki mnatazamana mko wawili pale, what do you think is going to happen? Unaona? Kwa hiyo imechangia yani mchango wa pandemic uko kwa namna unabidi uangalie kwa namna tofauti tofauti. Dada Zuhura.
Asante, asante sana Dr. Fii. Kuna swali jingine hapa. Jamani, mtu yote ambaye anataka kuuliza swali anaweza kunyosha mkono au akaandika swali lake kwenye chat. Leonard tena Job Leonard anasema mwanzo wa kipindi mimi maanake nilizungumzia kuwa kuna ugonjwa wa akili na afya ya akili, maeneo ambayo Dr. Fii amebobea, unaweza kupambanua kidogo?
Sasa tuko kwenye domestic violence, tuko kwenye afya. Hiyo ina darasa lake peke yake, lakini kwa kifupi kuna yale magonjwa ambayo tayari Yamekuathiri ambayo yana nini? Yana evidence ya kuonyesha uhusiano kati ya ule ugonjwa labda na mambo ya genetics au yana nani hii, sijui nisemeje kwa Kiswahili, ambayo ni kama chronic, vitu kama schizophrenia, bipolar disorder, nafikiri umeshasikia vitu kama hivi.
Magonjwa sugu.
Magonjwa sugu hayo, ehe. Unaona, afya ya akili, kila mtu anaathirika na afya ya akili. Yaani huhitaji kuwa na ugonjwa wa akili kuathirika afya ya akili. Yaani kama mimi sasa hivi nikiwa kama na matatizo mfano na bosi wangu, ikawa inanisumbua kichwani, tayari afya yangu ya akili imeathirika. Umeona, ule inaitwa msongo wa mawazo. Nikipata tu msongo wa mawazo, tayari afya yangu ya akili imeshaathirika. Kwa hiyo sijui tuna matatizo ya njaa, tayari afya ya akili lazima iathirike, kwa sababu kila unapofikiria tunapata wapi chakula, mbona hela sina ya kutosha, au tutapata tumefungiwa lockdown, sina mshahara nini, ile afya ya akili inaanza kuathirika. Inapokuja kuwa ukafikia vigezo vinavyohitajika sasa kuita ugonjwa, ndio inapohamia kuwa ugonjwa wa akili. Lakini afya ya akili inaathirika, kila mtu anaathirika afya ya akili karibu kila siku kwa namna moja au nyingine, lakini haifikii kiwango ambacho labda kinakusumbua kiasi kwamba unaongeza na vigezo vingine mpaka ifikie ugonjwa. I hope nimeweza kutenganua hapo kidogo kwa
Naam, kwa hiyo Job ana swali jingine kabla sijalisoma na Dr. Salim amenyosha mkono. Mimi nilikuwa nataka kuuliza, kuna wengine wanadai kwamba watu ambao wanajikuta kwenye mahusiano ambayo wanadhalilika hawataki kutoka. Ni kweli hawataki au ni kitu gani kinawafanya wanaishi miaka na mikaka na manyanyaso hayo hayo na mateso?
Hilo gumu. Kama wanavyosema, yani binadamu tunatofautiana. Unaona, eh? Kwenye huo uhusiano inategemea kila mmoja amekuja akitegemea nini katika ule uhusiano. Unaona? Sasa mmoja kama kutegemea alikuwa anataka kupata ile security kwamba angalau na mtu niko naye katika shida na raha, lakini akafika kuta shida ni zimezidi kuliko hizo raha, bado anaamua kuendelea kukaa. Inawezekana ni mambo ya kiuchumi, inawezekana ni kwamba anaogopa ni aibu kaachika, inawezekana pamoja na hayo matatizo ametafuta namna ambayo yeye anaweza kujituliza isimwathiri kiasi hicho, ndio sababu anaweza kuendelea kukaa. Unaona? Kwa hiyo inawezekana wengi tunasemaga tunakaa kwa sababu ya watoto. Unaona? Kwa hiyo kuna sababu nyingi tofauti na kila mmoja ana sababu zake peke yake.
Naam, Dr. Salim, karibu ulize swali lako au kama ni maoni yako, karibu.
Asante sana. Asante sana Dr. Fii kwa kuendelea kutupa vitu muhimu sana katika hii mada ya DV. Mimi nitaka kuongezea tu kwamba katika jamii yetu tunajua kwamba kuna baadhi ya ndugu, jamaa wanaathirika na domestic violence, lakini vile vile kuna tabia ambayo ni katika mila kusema kwamba mimi siwezi kusema kwa sababu ni mambo yao ya ndani. Kwa kweli tunafika wakati inabidi tusaidie jamii kwa sababu tukichelewa sana sometimes inafikia mpaka wakati victims wanakuwa affected sana, wengine mpaka wanapoteza maisha. Na kweli kuna sheria ya confidentiality, lakini maisha ya mtu yanapokuwa hatarini, ku breach confidentiality inaruhusiwa. Kwa hivyo hii ni kusema tu kwamba katika jamii nafikiri tuna collective responsibility kuwasaidia victims pale ambapo tunahisi kwamba imefikia wakati inabidi mtu au jamii fulani isaidiwe. Na mara nyingi domestic violence kama alivyosema Dr. Fii haiaffecti mtu mmoja. Once inapokuwa katika family kuna member mmoja affected, inawezekana mpaka watoto, mama, baba, pengine wakwe, hasa ukitizama extended family zetu wote wanakuwa affected. Kwa hivyo nafikiri we have a bit of responsibility hapo. Labda Dr. Fii ungetuelezea zaidi ni hatua gani mtu ambaye anafikiria kwamba I want to do something lakini anakuwa worried afanye nini?
Sasa ndio kama ulivyosema kuhusu culture. Kwa huku kuna very clear guidance kwamba kuna helplines kwa wote wanaume na wanawake. Helpline ziko tofauti. Kwa hiyo unaweza ukapiga hizo namba za simu upate msaada, unaona. Sasa kwa kule nyumbani ninavyofikiria mimi inabidi uchukue wewe binafsi ambaye umeathirika responsibility ya kutafuta mtu, kwa sababu kuna layers tofauti tofauti kama nilivyosema katika mahusiano kuna layers, kuna wasimamizi wa harusi, kuna unazidi unafuata, lakini vile vile kuna nahisi kuna watu wanaishi kwenye jumuiya, inawezekana through ya jumuiya kwa mitaa mnayoishi kuna utaratibu, kuna watu wanaendaga kanisani, watu wanaenda misikitini. Kwa hiyo kuna societies, kuna vikundi tofauti tofauti ambavyo unaweza kuvitumia vile vile kwa ajili ya kuomba misaada. Ni kama Salim anavyosema, ni responsibility yetu wote, lakini vile vile na inabidi kuangalia jinsi ambavyo sasa, kwa sababu wewe uliyeathirika unakuwa una wasiwasi, nikimuhusisha mtu mwingine yeye ataonekana kwenye jamii, na mtu na katika familia wakijua kwamba mtu fulani kahusishwa, familia zingine wanakuwa wakali, kwa nini fulani amekuwa husishwa? Kama unavyosema mambo ya ndani hayatakiwi kutoka nje ya familia, lakini watu wanaathirika, unaona. Sasa mtu wa nje ya familia unaanzaje kwenda kuishambulia ile familia kusema jamani, huku hichi kinachotokea, kwa nini familia hamfanyi hichi kitu? Kwa wewe ni uko nje ya familia. Kwa nyumbani sijui, labda kuna utaratibu mwingine au kuna organization. Najua kuna organization sasa hivi zimeshaanza kujitokeza kwa ajili ya kusaidia wanawake ambao wananyanyasika namna hiyo. Sijui kama kuna ambazo zinawasaidia wanaume, lakini kwa wanawake najua kuna organizations zimeshaanza kushughulikia vitu kama hivyo. Alafu sasa kwa huku vile vile kama nilivyosema kuna helplines, kuna organization kama huyu dada ana hiyo nani hii charity organization yake ya watu wa British Asian Africans, wana helpline anayekupeleka moja kwa moja kukusaidia hayo mambo. Kwa hiyo ziko organizations zinazosaidia, lakini bado katika culture yetu kuna zile layers of societies ambazo vile vile ni muhimu, na ni muhimu labda katika hizo society zetu tujaribu kuwa na hivyo hayo mazungumzo from the very beginning, kama tutadili vipi kama mmoja wa familia atajikuta katika hiyo situation, unaona. Na hii yote nafikiri ni inahitaji elimu ya kutosha kwamba watu waone kwamba hili ni tatizo, kuwasaidia kwanza kugundua kwamba ni tatizo. Kama Dazura alivyosema, mtu atajuaje kwamba hii sasa hii imeshafikia level ya domestic violence? Elimu ya kusaidia kujua kwanza hili ni tatizo, unaona. Linaloonekana wazi la kupigwa na nini, umetoka kila siku umevimba, hilo linaonekana rahisi zaidi, lakini kuna ile la kisaikolojia au hili la sexual ambalo mambo ya chumbani huwa hayatokagi nje, umeona. Na sio rahisi mtu akitembea kujua kwamba kimetokea kitu gani au amekuwa abused sexually, si rahisi kuona, unaona. Kwa hiyo kuna hayo mazungumzo, umeona, ya undani zaidi, unaona, na yanatokea wapi na yanazungumziwa wapi, unaona, na hapo yanapozungumzia yatakubalika kinamna gani, unaona. Kwa hiyo layers of society zitumike, organization inapowezekana zitumike, vyote vitasaidia kuisaidia jamii kuona kwamba kweli hili ni tatizo. Na msiposema wewe na mwingine asiposema, ina maana hilo tatizo halionekani, lakini wote tukijitolea tukasema, linaonekana, kumbe ni kubwa kiasi hichi. Wewe unafikiria ni wewe peke yako, lakini unapozungumza unakuta, bwana wewe unasema hivyo, mbona mimi natokea hivi na hivi na hivi? Unakuta mwenzio ana kubwa kuliko la kwako, unaona. Kwa hiyo hivyo hivyo unakuta taratibu watu wanakuja kuelewa, kujua kwamba kumbe ni tatizo kubwa. Wewe ulifanyaje? Mimi nilifanya hivi, nienda kumuona fulani nikapata msaada huu, nikapata msaada ule, unaona. Na kama hiyo nani, kama huyu ilivyomtokea huyu ambaye alitoka hospitali baada ya kutaka kujua, moja kwa moja hakurudishwa tena kwenye ile nyumba, unaona, akapelekwa kwenye sehemu maalum ambayo inawasaidia wamama ambao wametokana kwenye mambo ya domestic violence, unaona. Sasa hivyo vitu je, viko nyumbani? Kuna uwezo wa kufanyika hivyo? Wengine wanaondoka wanakimbilia kwa ndugu zao, ama wanahama mji au wanahama nchi.
Kwa hiyo kuna hiyo vile vile, lakini unapokimbia huja resolve issue, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi unatakiwa vile vile upate msaada wa kuelewa kwa nini uliendelea kukaa pamoja na kwamba yale yote yanaendelea, unaona. Na unakuta wakati mwingine ndio unakumbuka, kama unakumbuka kuna wakati ambapo unakuta unajiuliza huyu mtu ametoka kwenye uhusiano wa domestic violence, anapoenda kwenye uhusiano unaofuata unakuta hakuna tofauti na ule upita, labda less au labda worse. Unakuta anahama kutoka mtu mmoja mpaka mwingine, wote wanafanania hiyo hivyo. Unaona, ni kama vile anajipeleka mahali kila siku anaendelea ku abuse, kila anapohamia relationship ana abuse. Kwa hiyo kuna factors zingine zinazochangia yeye, aidha ni yeye mwenyewe anakuwa hana hawezi kuchanganua mwanaume huyu, vitu gani niangalie katika mwanamke huyu au katika mwanaume ambayo najua havitanirudisha katika hali niliyokuwa nayo yule mwanzoni. Unaona, kwa hiyo hiyo ni kitu kingine. Hatujisomi sisi wenyewe wala hatusomi, wakati mwingine hatusomi hawa wenzetu tunaoishi nao au tunataka kuwa na mahusiano nao kama hamjaoana, unaona, au kabla hamjaoana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani wewe mwenyewe unabidi uanze kuviangalia, na hii yote inakuja kutokana na elimu na uzoefu wa maisha na kuangalia maisha ya watu wengine yanavyokwenda, lakini of course huwezi kujifananisha exactly, lakini lazima uwe na ule utaratibu wa wewe mwenyewe, hasa kama umepitia vitu kama kuona kwamba huwezi kuacha kuwa na uhusiano, utataka kuwa na uhusiano. Je, ni vitu gani unaweza ukajaribu kufikiria kuona kwamba mbona hivi vinaendana endana na kule nilikotoka, how do I deal with this one? Unaona, na kujaribu kuongea tokea pale mwanzoni, kwa sababu wengine tunaficha. Unaingia uhusiano namba 2, husemi yaliyo kutoka kule nyuma, unakuta unaingia tena kwenye mdomo wa simba, unaona. Kwa hiyo kuna ni different ways of kuangalia masuala ya uhusiano vile vile ambayo inakusaidia.
Asante Dr. Fii, muda naona unatutupa mkono. Swali la Job nadhani ndio litakuwa la mwisho. Anauliza akina baba kuna eneo wananyanyasika sana la akina mama kujijengea mazingira ya kuwa karibu na watoto zaidi. Matokeo yake unakuta watoto wenye nafasi wanawajali mama kuliko baba zao, na bahati mbaya akina baba hawawezi kulalamikia hili kuepuka kuaibika. Anauliza, sijui kama umewahi kukutana nalo hilo.
Ndiyo, limeshatokea. Sasa kwa hiyo issue inakuja hivi, mara nyingine, sio wakati wote, unakuta nyinyi mmeoana bado hamna watoto, kwa hiyo mko karibu, mko wawili mara kwa mara. Wanapokuja watoto, sawa, kuna ile attachment ya kwanza, unakuta mama yuko attached kwa sababu ananyonyesha, sijui anaogesha nini na nini, lakini sasa nafikiri kwa kuanzia yani kuanzia hata toka wakati wa ujauzito, nafikiri kile ule uhusiano unatakiwa uendelee, mkae karibu vile vile, kwa sababu katika ule ujauzito hata ukiongea na wataalamu, sio kwamba baba umetengwa, unaona, na wala sio kwamba mama anakutenga, lakini wewe unabidi ujilete karibu, kwa sababu ule ujauzito unaweza ukacheza na ujauzito, ukaongea na mtoto wako ambaye hajazaliwa. Kwa hiyo unajileta karibu from that stage. Mtoto anapozaliwa, wa baba wengi sio wengi wanaopenda kwenda kule kule labor ward, labda siku hizi wanakwenda kwenda, unakwenda unajihusisha from the very beginning. Na wakati na of course kwa nyumbani tuna house girl, sio house girl hivi kafanya hivi, anakuja kusaidia na vitu kama hivyo, lakini wewe unaweza ukaamua from the mtoto anapokuwa ameshazaliwa, wewe unataka kuplay part yako kivipi katika kukuza yule mtoto from the very beginning. Unataka kujihusisha mwanzoni kabisa, anapolala unataka umsaidie kulaza, unataka kusaidia kubadilisha nepi, unataka kusaidia kama mama amepumzika ukae na mtoto, ndo zamu yako. Play a small part with time, una build ile relationship na watoto. Mama hawezi kukataza kufanya hicho kitu, unaona, kwa sababu wewe bado ni mzazi mwenzake, unaona. Kwa hiyo wewe mwenyewe you need to take that initiative kujisogeza karibu, ili usijione kama uko umetengwa, unaona. Kila mtu anafanya tofauti, unaona, kila mtu anafanya tofauti, na mtoto anapozidi kukua, wanapoanza kutambaa, unajihusisha tena karibu.
Kwa hiyo responsibility sawa, unaweza ukapata msaada wa house girl au house boy, lakini lazima utafute ule muda wa kumsogeza house boy, useme sasa this is my time na mtoto wangu, ufanye hivyo. Lakini vile vile inawezekana katika familia ambazo wote wawili mlikuwa mnafanya kazi, lakini labda mama hawezi kufanya kazi, kwa hiyo hamna income ya mama, wewe inabidi kwenda kuchakarika kutafuta kazi, bado lazima utafute hata dakika 10, 15 ambazo unaweza ukapata opportunity ya kuanza kuwepo, kuwa part ya kukua kwa mtoto, unaona. Kwa hiyo kila mtu atakuwa ni tofauti, unaona, katika familia yake na kutokana na uhusiano ulionao nyinyi wawili na familia kubwa kwa ujumla, kwa sababu tunajua kuna mama mkwe wanakuja, yani watu wengi sana wanakuja kusaidia. Na sawa kama unavyosema, kuna wanaume wengine wanaona yani mimi nikijihusisha karibu namna hiyo nitaonekana ndio nimeolewa au ndio nimeoa na vitu kama hivyo. Lakini hivyo na vyote, kwa sababu huyu ni mtoto wako vile vile, hayo ni maneno ya watu, hawataacha kusema. You have to take that initiative. Lazima uje karibu uwe na mtoto wako. Ni maoni yangu tu, lakini sawa kama unavyosema, ndio tumeshaona mtu anajiona amekaa, lakini vile vile responsibility iko part zote mbili. Unaona, mama kuona kwamba kama unaona baba yuko mbali, unachukua initiative gani kumleta baba karibu, na baba ukiona kama mbona hawa kama wananitenga tenga, unachukua initiative gani kujileta karibu? Unaona, tafuta kitu ambacho mtoto anapenda kufanya na wewe jifunze, fanya naye. Unaona, ndio katika mahusiano kati ya mtoto na mzazi au hata binadamu yoyote ni through interaction. Lazima muwe kitu kiwaunganishe kimojawapo. Hiyo process tu ya kubadilisha nepi inatosha sana kukuona, kuona ala, hii sura ya baba au hii sura ya mama, huyu mtu namfahamu. Unaona, kwa hiyo there's a lot of factors zinahusika na both, wote wawili, baba na mama, wote lazima muwe mnachangia katika kuwaweka wote wawili pamoja na karibu na watoto. Na kubwa zaidi, lazima uwe proactive kujileta karibu.
Naam.
Yeah.
Naam. Asante Dr. Fii. Nilisema ya mwisho lakini naona King Ali amenyosha mkono, acha tumruhusu na yeye aulize swali lake. Karibu King Ali.
Asante, asante. Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Okay, everyone. I have a point to say. I'm 27 years of age. Yeah, and a lot of people our age, especially the male, we don't speak a lot on domestic violence because the male is meant to look superior among society. So when a male comes up and said, listen, this, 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 that happens, more or less people will start laughing and play jokes on them, on him and say, oh, no, no, that can't happen. How you like that. But lakini mwanamke akisema kitu, it's more or less, oh, no, how can, you know, it's more softened tone. So it's a big problem in our society. That's why I wanted to clear up and put awareness of it, especially male people, especially younger age.
Absolutely.
They have to be looked upon like they're big people.
Yeah.
Yeah, even if they come and claim what they need to claim, like this happened to me, this happened to me. Not a lot of people believe them at first, and it's bad on us, our audience, the way we react to certain things just because of gender.
It's true.
We need to have like a gender equality in this domestic violence issue.
Yeah. Absolutely. Absolutely. I think you're right, kwa sababu if you look at, I was looking earlier on, wanasema kabisa all male victims wanaokwenda kule. In fact, I think there's an organization which is advocating for male victims, kwamba yani polisi they have to take it seriously. Unaona, kwa sababu inawezekana umekuwa provoked, lakini watu hawaoni ile provocation, wanaona wewe umemdunda mwenzio. Kwa hiyo wewe you become unaona. Kwa hiyo it's a big thing.
No, Sana as well. I just before, sorry to interrupt. Just before, like I watch concert, yeah, like concert.
No worries. Yeah.
Unajua watu wakiimba on stage and that.
Yeah.
And you know how the fans touch up the guy when the guy comes close and they touch him up in a certain way.
Yeah.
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 There was one guy that reacted to that. That don't touch me, them like that sort of place.
Yeah.
And that's what they look at him like, oh, what, he should take it. But if the other way around, if a guy done that to a woman straight away would have been like, oh, how can you do that?
Yeah. Yeah.
This, this, that, this, this, that.
Exactly. It's true.
Nafahamu.
Ndio, ni ngumu.
So in society, we look at men as nothing, anything can happen to a man. But when it comes to a woman, we have to take a softer tone. I'm not trying to say women doesn't get affected as well as men, but I'm just saying we need to look at equality in matters like this.
Very true. I agree with you 100%. Thank you.
Dazura.
Okay. Ah, yeah. I really liked King Ali's points. Eh? Very, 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 very important points.
Yeah.
He said he's 27. Kwa hiyo you can imagine what they go through, yeah?
It's tough.
It's tough out there. Kwa hiyo nadhani hamna maswali mengine. Tunashukuru sana, muda wetu naona tayari, wengine labda watawa wanafikiria kwenda kutazama mechi ya England. Asante sana Dr. Fii Pendaeli. Tumeelimika sana, tumejifunza mambo mengi sana na namna ambavyo mtu anaweza akagundua kwamba huo ni unyanyasaji au udhalilishaji na afanye nini. Tunashukuru wote ambao mmeshiriki nasi na ambao mmeuliza maswali mazuri na wale waliochangia, tunashukuru sana. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapokutana tena mara moja kwa mwezi au kama kutakuwa na nyingine mwezi huu tutakutumieni matangazo. Asante.
Ndio nimefanikiwa kutuma hiyo linki, sijui kama itaweza kuonekana huko.
Kwa hiyo mtu akitaka anaweza akachukua hiyo link, eh.
Akapewa.
Haya, shukran sana jamani, karibuni tena, mjiunge nasi mtakapoona tangazo letu tutalirusha tena.
Asante sana Dazura.
Asante.